Tafadhali usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako, pia na kuturn on notification ili wa kwanza kupata update kali video. Yeah, all the way from Tanzania, Shaboy hapa Masesyo Online TV ndio unapata update kali kila siku, na jukumu langu na lengo langu ni moja tu, kukuletea update kali kila siku, uzidi kwa kijanja, uzidi kwa mjanja. Na nipende kukwambia issue ni moja tu, nikwambie, yani ni kitu kimoja tu, yani wanakwambiaje siku zote, ambaye alikuwa kutafute ndo atakwambia umebadilika. Ye, take care, shika hiyo hapo. Na leo nimeamua nikusogezee update kali na video kali kama hii hapa unacheza nayo all the time. Na leo nimekwambiaje? Nakwambia kwamba Harmonize na Alikiba, tunavyojua hivi Tanzania juzi tumekumbwa na msiba mkubwa, kuondokewa na kijana machachali, msanii nguli ambaye alikuwa anatokea kundi la Zemafiki, ambaye alikuwa anafahamika kwa jina kubwa la Mbalamwezi. Kijana mdogo sana ametutoka na hatujui ametutoka kwa nini. Kifo chake kimekuwa ni cha kutatanisha sana. Bali siku hiyo, siku ya kifo, yani siku ya mazishi ya Mbalamwezi, yalizuka mengi mabalaa. Kama unavyojua Bongo hawakosi, yani hawakosi maneno, hawakosi mbongo mbongo nyingi. Kama tunavyojua Bongo ni ombea sana kufuatilia mambo mengi ya. Ilikuwa hivi, yani hiyo siku ya mazishi ya Mbalamwezi alitokea Alikiba, alikuwa amewahi kwenye mazishi, walikuwa wasanii kibao kama official Alikiba mwenyewe, wakina Sheta Sheta, alikuwepo Fid Q, yani Fid Q Faridi Kubanda, walikuwepo wasanii kadha wa kadha ambao walienda kumsapoti kijana Mbalamwezi kwenda kupumzika mahala pema peponi, na Mungu amlaze mahali pema peponi. Ya ilikuzengwe lilikuwa ni hivi, Alikiba bwana alizingua na Harmonize. Alikiba baada ya kuona Harmonize anaingia kwenye geti, anakuja na Konde Gang yake yote kuingia kutoa pole. Alipoanzia mlangoni Konde Boy na watu wake wa Konde Gang, Alikiba akaamua ajikatae bwana. Si unajua mtu mzima Alikiba apendi dharau na watoto wadogo bwana, akaamua ajikatae. Ndio hivyo yani Alikiba na Fid Q akaamua wainuke waondoke, ili yani kama ikawa kama kumdharau Konde Boy fulani ile wanamkimbia, lakini Konde Boy hakuwaza. Si unajua Konde Boy ashazoea dharau toka muda, nakwambia never give up. Katika maisha tunapitia mengi, kwa usi give up. Na nipende kukwambia tu kama tunavyojua Konde Boy ni msanii ambaye ameonekana ana mafanikio mengi saizi kwa sasa, ni ameonekana anatoa vibao vingi, anatoa hit song nyingi na zinaiti. Tumekuja kuangalia hivi juzi kati wamekuja wananilia viongozi kutoka SADC ambao yani katika au viongozi waliokuja kumchagua Rais Magufuli kuwa mwenyekiti ni wengi sana, na wamesupport sana na kumvisha Magufuli cheo kizuri, na Mungu awabariki. Na Konde Boy alifanikiwa kwenda katika huo mkutano ambao aliitwa kule kuwakilisha vijana wake, vijana wenzake kutoka mitaani. Na kama tunavyojua Konde Boy mpenda sifa yule Makonde, yani aliposta akasema, bwana, nimefanikiwa kukutana na rais mstaafu ambaye ni Jakaya Mrisho Kikwete na nimeongea naye kadha wa kadha. Anaambiaje mashabiki zake wajiandae kwa mvumo wa radi, anakuja kivingine, anaachia mabomu kila siku. Kwa Konde Boy ameonekana kuleta challenge kwenye game ya Bongo Flava. Ukikuja kuangalia Wasafi Festival bado inalindima, bado inatetema na bado inafanya maajabu kama tunavyojua. Na hivi juzi kati Clouds Media imetoa tangazo la Fiesta kuwa inategemea kuanza soon, kwa tujiandae kwa mapambano yote, huku Wasafi Festival huku Fiesta, yani nani anatoka kapa. Kwa Tanzania ni mwendo wa burudani saizi kweli, sanaa imefufuka, sanaa imezaliwa upya. Mungu ibariki Tanzania, Mungu endelea kubariki vijana wa Tanzania wawe wabunifu. Hata wewe unaweza, yani usikae maskani ukaona uweze, unaweza. Mungu akubariki na Mungu aendelee kukutendea.